Tumemshuhudia Alikiba ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambaye naye amepata media hivi karibuni, na alianza Diamond kama msanii, tumemwona Alikiba, na kuna namna ambavyo wasanii pia imeonekana wanaweza kuinvest kwenye hizo radio na vitu vya namna hiyo, yani kwenye upande wa media, radio, TV pamoja na media online. Sasa Harmonize aliwahi kusemaga naye kuna siku anatamani kuwa na kituo chake cha habari, yani TV, radio pamoja na media online. Tumemuuliza tena swali hilo leo kama ni mpango bado ambao upo wa yeye kumiliki media yake kama ambavyo wasanii wenzake tumeona wanavyo. Majibu yake Harmonize yalikuwa haya, na ukiachilia mbali kuyajibu hilo tu, tulimuuliza pia na issue nyingine ambayo amekuwa tukiona akishare kwenye Insta story yake kama madongo kwa Diamond, juu ya Diamond kuonyesha ile chat ya kwamba anaongoza yeye alafu anaofuata chini ni wanaye, yani watu ambao amewalea kwenye mziki, wakati yeye akiwa anapinga anaonyesha kwamba mbona mimi nikishika nafasi moja hizi chat ya Ushei Diamond na vitu vya namna hiyo. So ameiongelea pia hiyo kauli na kufafanua zaidi kuhusiana na uhusiano wake kati yake yeye na Burna Boy. Ushikaji bado upo ama Burna kafanikiwa, usela tena hamna? Eti Harmonize.
I mean, speaking of that, mimi nachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara, na changamoto inavyomkuta mtu kuna the way anavyoiaddress tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko, watu wa wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa kwenye riski, si tunapojua bana, misunderstanding hazikosi. Siseme uongo, Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana. Sasa hivi kawa tajiri sana bana, tuende bana, kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa natakiwa siku nikae kwamba nimemisi mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana, utakuwa unadanganya, kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000 mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi anicheke, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo zisipotoka pia. I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Kwa nini tusifanye? Mimi when it's come to music, kila kitu naekaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo ufanye na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo ufanye na Harmonize, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss mi pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.